Watoto wenu, tuko na watoto wa Murang'a University wako na matatizo mahali ya kuishi. Tuko na watoto wa Michuki pale kwa TTI, tuko na TTI zingine zenu zote na KMTCs. Tumeweka pesa shilingi bilioni 3 kujenga hostels na tayari tumefanya procurement, tutazijenga ili watoto wetu wapate mahali pazuri pa kuishi na masomo iweze kwenda mbele. Jumla ya pesa ambayo tumewekwa kwa mambo ya affordable housing na markets na hostels ni 29 billion shillings ya Murang'a County. Nyinyi mnanielewa watu wa Murang'a? Jambo la pili, tulikubaliana mambo ya stima. Neguo. Stima nimeongea na wizara, niko na PS mzuri sana, anazunguka kila mahali. Tumempatia shilingi milioni 850 kuunganisha manyumba 10,000 before December. Alafu next year tutakuwa na mpango ingine. Ile kazi mlinipatia kama kiongozi wa taifa letu la Kenya is a responsibility I take very seriously. Na ndio sababu I have a report card ya kuwaeleza mahali hiyo kazi imefika, na bado niko na miaka 2 ya kunyorosha mpaka ikae sawa sawa. Alafu maneno ya siasa tutakuja kusema wakati yake. Unajua kuna watu wanatangatanga barabarani wakiongea, ni kwa sababu hawana kazi. Mimi niko na kazi ya kufanya, so waendelee kuongea, wacha mimi nifanye kazi ile mlinipatia. Pale mbele tutaketi chini, nyinyi mtaona report card ya kila mtu, ama namna gani? Neguo? Nasikizeni watu wa Murang'a, mimi kuwa rais ni kwa kura zenu, ama si ndio? Ama namna gani? Si ni kwa kura zenu? Kwa sababu hiyo ndio mnaketi hapa niwaeleze kura yenu mlinipatia nimeifanyia nini? What have I done with it? Na kuna watu wanajidanganya ati mimi ati nitawachana na watu wa Murang'a. Those people wanaota ndoto ya mchana. Sasa mimi nataka niwaulize, watu walinipatia kura mpaka nikakuwa rais, nitawachana na wao kwa sababu gani? Ama namna gani, my friends? Na nyinyi, mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Murang'a, si mlinipatia hii kazi ama namna gani? Na mnataka kujua hii kazi mlinipatia nimefanya imefika wapi? Si hapo ndio kipimo iko? Nikipita hiyo mtihani, si tunaendelea mbele? Ama namna gani? Tuko pamoja? Nasikizeni, mimi nimechaguliwa, mimi nimekuwa mbunge mara tatu. So mtihani ya maendeleo mimi siwezi anguka. Pengine mtihani ingine, mtihani ya maendeleo I cannot. Kama kuna mtu akuja aseme ajenda yake ni gani, mpango yake ni gani, atuambie sera yake, si ndio? Ile tumefanya kwa kilimo, mahali tumefikisha, ni nini anaweza kufanya bora zaidi kuliko vile tumefanya, na ni kwa sababu gani hawajafanya siku walikuwa na nafasi? Watueleze mambo hii ya ajira ya vijana ya housing haikufanyika miaka hii yote, sisi ndio tumefanya, wao watafanya namna gani? Ati sasa ile ajenda kubwa wako naye, ati wanataka kuja kusimamisha housing, wakuja wasimamishe universal health coverage, wasimamishe funding ya university. Hiyo ni strategy, sio ni ujinga ama ni upumbavu ama ni yote mbili? So please, watu wa Murang'a, sijui kama tunaelewana ati na wanafikiria ya kwamba watatutisha, oh sijui nini, oh sijui nini, oh sijui nini. Mimi nataka niwaambie, Wale watu walimaliza ukabila Kenya hii ni watu wa hii mlima. Ni kweli ama si kweli? Kuna wengine wanafikiria wanaweza kuturudisha kwa ukabila. Mimi nataka niwaambie, kama unatafuta mambo ya ukabila, tafuta dunia ingine, tafuta nchi ingine. Hii Kenya tutashikana vile tumeshikana, kwa sababu kwa umoja wetu, kwa ushirikiano wetu, kwa kufanya kazi pamoja, ndio tutabadilisha hii Kenya. Kigumo Town pia iko na barabara ambazo zinaendelea hapo Kigumo Town, tumeongeza pesa tuzikamilishe. Vile vile barabara ya Mugeka, Kiriaini, Cairo, hiyo pia iko katika mipango yetu, tumeweka pesa. Barabara ya kutoka Karogia kwenda Shoi, Kagumoine, hiyo kidogo tulikuwa na matatizo ya design, lakini sasa tumemaliza design. Nimeambia wizara ya kwamba before November wawe wamewaletea contractor ndio tuweze kuendelea na hiyo barabara. Gacharage, Kishagini, Kangare. Mnajua wakati tulikuwa tunafanya campaign, si ndio? Mahali ya mwisho mimi kumalizia campaign ilikuwa hapo Gacharage, si namna hiyo? Na tulisema maneno hapo. Leo mimi nataka niwaeleze watu wa Gacharage, hiyo barabara yenu pia tumeweka katika mpango yetu tuwajengee. Tuko na barabara pia ya Shomo kwenda Kigoro, hiyo vile vile iko katika mipango yetu, na tuko na barabara zingine, tuko na barabara nyingi za Kiharu, tuko na barabara nyingi za sehemu zingine zote. Siwezi kusoma yote kwa sababu ni barabara karibu 28, lakini mimi all I want to tell you, we have put in this phase 2 billion shillings ya kuendesha hizo barabara, na tumeongeza another 1.5 katika supplementary tuhakikisha kwamba barabara, ahadi yetu kwa watu wa Murang'a tumeitimiza, ili muweze kuendelea na biashara, muendelee kusukuma taifa letu la Kenya mbele katika mambo ya maendeleo. Tumekubaliana hata kama mambo ya hospitali ni devolved. Watu wa Murang'a mliniuliza, tuko na shujaa wetu anaitwa Kenneth Matiba, mumempatia jina yake hospitali hapa, si ndio? Hapo Makenji, na nimetoa milioni 200 kuinua hiyo hospitali, na tayari watu wa jeshi wako pale wanajenga hiyo. Waliniambia jana imefika almost 20%. So tunaendelea, na mimi nataka niwahakikishie in the next 6 months tutakuwa tumekamilisha hiyo hospitali. Pia mnakumbuka siku moja nilikuja pale Bildad Kaggia pale Kandara, na mkaniambia huyu Bildad Kaggia alikuwa mtu mzuri, alipigania uhuru, mnataka jina yake iwekwe hospitali fulani hapo. Nimeenda kutafuta pesa, nimeongea na marafiki. Actually, rais wa China alinipatia grant kidogo na nikagawa hiyo grant kwa hospitali tatu. Moja ni hiyo ya Bildad Kaggia. So tumetuma watu wamechora hiyo hospitali. Sasa tunaongea na watu wa China tukamilishe procurement, na tumewapatia milioni 350 ya hiyo hospitali ya hapo Bildad Kaggia. Tumekubaliana vile vile kwa maneno ya maji. Kwanza mimi nataka niwashukuru, mnatupatia maji tunakunywa hapa Nairobi, na mliniambia wakati nilikuwa pale Gatanga, mkaniambia wakati maji inakuja Nairobi pia na nyinyi mpatiwe, si ndio? Sasa mimi nataka niwatangazie tumepata pesa shilingi bilioni 2 na laki 4 ya maji ya watu wa Murang'a. Saa hizi hawa waheshimiwa wanajua procurement inaendelea. Tulipata approval kutoka Africa Development Bank about a month ago. Sasa tumeweka kwa e-procurement hapo, inaendelea. In the next month or two or three, Mtaona contractors, na tumesema hiyo maji tutashughulika ifike Kangema, tutashughulika ifike Mathioya, ipite Kiharu na vile vile iende mpaka Gatanga. Ni mambo ya barabara, si ndio? Maneno ya barabara. Kama serikali ya Jubilee tulianzisha program ya Mau Mau Roads, si ndio? Na kwenu pale Murang'a tuko na kilomita 182 ya barabara za Mau Mau Roads. Wakati mmenichagua ilikuwa imefanyika 20%. Sasa imefika 65%. Ile kitu mimi nataka niwahakikishie na msikie vizuri. Tulikuwa na matatizo ya uchumi kidogo, vile niliwaeleza, ilibidi to slow down, tunyoroshe maneno mbili tatu hapo, but now I can confirm to you, tumekusanya pesa ya kutosha, tumepata shilingi bilioni 170 ya kunyorosha mabarabara zetu, na ndio mnaona contractors wengi wamerudi barabarani, na nimewaeleza ya kwamba wakirudi barabarani safari hii, tunataka hiyo barabara mpaka zikamilike. Neguo. So, barabara hizi zina cover kule Kangema, actually almost all constituencies except one or two. So all those roads ya Mau Mau lot 1, lot 2, zote zinaendelea kwa sasa and we want to complete them. Pia kuna barabara zingine ambazo tulikubaliana na hawa waheshimiwa, Kandara, Gakoi, Gatitu. Hiyo barabara imetusumbua sumbua kidogo, lakini sasa I can confirm to you we have a budget, we have a contractor, na hiyo barabara tutawatengenezea. Tuko na barabara inaitwa sijui ni Majuu ama Majuu. Majuu, Gakumoine mpaka Kareti. Hiyo barabara vile vile we have completed procurement, tutawatengenezea. Barabara ya Kahaine, Kaburugi mpaka Kiranga. Hiyo barabara vile vile, mnajua nilikuja pale TTI. Si mnakumbuka nilikuja TTI? Na nikaenda mpaka kwa ile shule ya wale watoto walemavu. Sasa tumesema tuunganishe hiyo barabara mpaka ifike hapa kwa TTI, vile niliwaambia wakati nilikuwa pale. Alafu tuko na barabara ya kuunganisha Nyandarua na Murang'a. Hiyo inaitwa Kinyona kwenda mpaka Njabini. Hiyo barabara nimeongeza pesa tuweze kuikamilisha. Tuko na mpango ya mambo ya michezo. Mnaona Kenya, juzi tulikuwa na CHAN hapa. Hapa Nairobi tunajenga stadium kubwa inaitwa Jamhuri hapa Talanta. Lakini vile vile tunataka kujenga stadium zingine. Watu wa Murang'a mlisema mnataka stadium. Pale, pale, ngoja. Nyinyi mnaniharakisha kwa nini? Kwani mumeambiwa niko na haraka ya kwenda wapi? So, tutawajengea stadium mbili. Tayari contractor anakuja stadium ya Mumbi pale Murang'a Town, si ndio? Tumetoa pesa ya serikali shilingi milioni 760 tuwajengee stadium ya international ya kisasa. Pia, kwa sababu nilisimama pale Kimorori, pale Kagoigo, pia mtanipatia tu nafasi kidogo nifanye procurement. Kabla ya December nitakuwa na contractor ya kujenga, na tumeweka pesa milioni 760 ya kujenga stadium hapo Kagoigo. Pia tumekubaliana tunapanga kazi ya mitandao ama digital jobs. Ndio unaona ICT hub tunajenga, tuko na Jitume hubs, Tuko na ICT hubs, colleges in all our TVETs. And I'm telling you, as we are talking now, nilikuwa hapa, nilienda hapa Ruiru kwa sababu kuna kampuni moja inaitwa CCI. Vijana wa Kenya wanafanya kazi, kampuni iko Marekani, from Ruiru here. Vijana 5,000 wako kwa kampuni moja hapo CCI. We have five companies like those going on in Kenya. Na tumekubaliana how we are going to negotiate to create more digital jobs, ndio vijana wetu waweze kutumia mtandao kufanya kazi, watupate dollars, tuendeleshe nchi yetu na tuhakikisha kwamba vijana wamepata ajira. Tukiendelea na hii mpango ya kuhakikisha ya kwamba vijana wanapata ajira, we are going to change this country of Kenya in our lifetime. Na ndio sababu hiyo nimesema hivi, nimesema hivi, and I speak as the leader of this nation today. I want to ask the citizens of the Republic of Kenya, there is absolutely no reason why we are in the third world. We can be a first world country in the next 20 years if we do the right things. Tukiwacha ukabila, tuwache kugawana, tuwache kugawana, tuwache chuki, tuwache siasa ya bure, tupange mambo yetu vizuri. You know? Mnasema tuendelee na kazi ama mnasema tufanye namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono. Every big township in Kenya today, the largest housing estate ni affordable housing. Kisumu, Homa Bay, Eldoret, Nakuru, Kericho, Murang'a, hapa Makenji, kule Nyeri, mkienda Ruring'u pale karibu na Ruring'u, tunajenga nyumba 5,000 hapo Nyeri town. Tunajenga nyumba Machakos, Mombasa, everywhere. Tuko na sites, 215 sites across Kenya. Soko tunajenga soko 400 Kenya mzima. Hostels tunajenga ya watoto 170,000 hostels ya vijana wetu. Nyie mnanielewa jameni? Wafanyabiashara wa chuma, wafanyabiashara wa simiti, transporters wa changarawe, wale wa kuuza mawe, wale wa kufanya kuchoma sijui nini, jua kali huko, wanatengeneza madirisha, dunia inasonga. That is how you transform a nation, my friends. Kubadilisha nchi sio maneno madogo. You need to make the right decisions however difficult they may be. Nyie mnanielewa? Sasa mimi nataka niwaulize, kama ningekuwa mtu muoga, munipigie kelele, niwachane na housing, saa hii tungekuwa tunaongea mambo ya Makenji, tungekuwa tunaongea mambo ya masoko, tungekuwa tunaongea maneno yote ya Kenya, tungekuwa tunaongea mambo ya ajira ya vijana. Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Si namna hiyo? Wakati nimefika hii ofisi mlinituma, nikakuta wakora wamejaa hapa, wanaibia watu pesa. Naambia wewe, oh, nitakupeleka Dubai, anakunyang'anya pesa, unapelekwa Dubai, badala ya ile kazi uliambiwa, unapatiwa kazi ingine ambaye ni ya tabu. Wanapeleka watu sehemu fulani. Hawa wakora wote, National Employment Authority, nikafanya clean up, tukaondoa kampuni karibu 100 ambazo zilikuwa kampuni za utapeli. Tukasign bilateral agreement. Nikasema kabla Mkenya hajaenda nchi yeyote, lazima tuwe na makubaliano kati ya serikali ya Kenya na hiyo nchi. Na sasa tumeweka mtaratara ya sawasawa kwamba Mkenya yeyote anaenda kufanya kazi nje ya Kenya, lazima tujue anaenda kufanya kazi gani, analipwa pesa ngapi, atashughulikiwa namna gani, na akipata shida tutamrejesha nyumbani kwa njia gani. Tumesign, tumeandikiana ama kusign bilateral labor agreement na nchi 19. Sasa wacha niwaeleze. In the last 2 years, miaka ngapi? 2. Kwa sababu tumenyorosha, hata ukipata tu barua ya kufanya kazi nje ya Kenya, tunakupatia passport na siku 2.
Zamani walikuwa wanatafuta passport mwezi 2, mwezi 3. Nyinyi mnanielewa? In the last 2 years, Wakenya ambao wameenda kufanya kazi Dubai, wameenda kufanya kazi Marekani, wameenda kufanya kazi Ujerumani, wameenda kufanya kazi Saudia, ni Wakenya 430,000, 430,000. Nyinyi mnanielewa, friends? Tuko pamoja? Ile pesa saa hizi tunapata kutoka foreign exchange imeongezeka by $1 billion kwa sababu ya Wakenya wanafanya kazi nje ya Kenya. Na ni kwa sababu niliwaeleza, ili tupate ajira lazima tuwe na mpango. Hakuna vile ajira ya vijana itapatikana hivi hivi. We must plan. Pale kwa NHIF, mama mboga, mtu ya bodaboda, mtu mdogo alikuwa analipishwa shilingi 500. Ukipima mapato ya mama mboga kwa mwezi ni shilingi 5,000 pengine. Sasa ukifanya 500 kwa shilingi 500, shilingi 5,000 inakuwa 10%. Si ndio? Wale mnafanya hesabu. Si ni 10%? Alafu sisi wadosi ambayo tumeketi hapa mbele pamoja na mimi tulikuwa tunalipa 1700 na mshahara yetu ni milioni 1. Mshahara ya hao wadosi 800, 800,000, sijui 700,000. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Murang'a, niwaulize hata kama hesabu ni ngumu, eh? Mtu mdogo analipa shilingi 500, mapato yake ni 5000, percentage yake ni 10%. Sisi wadosi hapa tunalipa 1700, mshahara yetu 1 million, percentage yetu ni 0.01%. Iko haki hapo kweli? Ati mtu wa chini analipa 10%, sisi wadosi tunalipa 0.0 sijui ngapi percent. Nikasema hii lazima tusahihishe vile dunia ingine inafanya, tuweke usawa. Mama mboga atoke 10% ateremuke mpaka 2.75%. Na sisi tutoke 0.0 sijui ngapi tukuje pia 2.75%. Sasa ule wa chini analipa shilingi 300. Mimi nimetoka 1700, sasa mimi nalipa 40,000. Hawa wabunge wenu hawa sasa wanalipa shilingi 30,000. Walikuwa wanalipa shilingi 1,500. Sasa hapo ndio kelele iko. Ndio mnasikia watu wananipigia kelele hapa town, kwa sababu hawataki usawa. Wanataka kuendelea kulipa 0.0 sijui ngapi percent, mama mboga akilipa 10%. Mimi nawauliza nyinyi, tufanye usawa ama tuendelee na ubaguzi? Si tufanye usawa? Tuteremushe mama mboga ikuje chini na tupandishe wadosi ipande juu. Hapo sasa ndio maneno iko. Hapo ndio hao ndio hotori. Leo mumeanza kusikia walikuwa wanasema mbeleni, oh, SHA haifanyi, oh, SHA haifanyi. Siku hizi wamerudi wameanza kusema hapana, hii SHA inafanya, lakini sio sana bado, lakini wacha mimi nawaambia, mimi nitasimamia mambo ya SHA mpaka itaenda mtaratara sawa sawa. Tuhakikishe ya kwamba Mkenya asiuze ng'ombe yake tena, asiuze shamba yake tena. Sisi wote twende hospitali tutibiwe. Vile mimi nalipiwa na SHA, wewe pia ulipiwe na SHA. Kila mwananchi tuwe sawa pale kwa mambo ya kupata matibabu. Ni mambo ya masoko. Mnajua soko ya Mutithi hapo imefika 95%. Alice, lazima tuende tumalize hiyo soko, tupatiane mwezi wa 11, wananchi waingie ndani. Tuko na soko ya Kabati, tuko na soko ya Kangari. Hiyo ya Kangari pia imebaki kidogo. Tunataka Novemba wafanyabiashara waingie ndani. Na tuko na soko vile mmeambiwa hapa, soko 23 tunajenga Murang'a County. Tunaelewana? Almost out of the 23, almost 15 tayari zimeanza na zimefikia zingine karibu kukamilika, zingine ambazo tunafanya procurement saa hizi, tunaendelea na hiyo masoko. Na tumeweka shilingi bilioni 2 Na laki tatu, 2.3 billion ya kujenga masoko peke yake pale Murang'a.